Sura ya 12 mstari ule wa 20 hadi mstari wa 22. Wa kuandika na andike, na kufungua Biblia na afungue. Tunayo mistari mitatu ya kusoma. Mstari wa kwanza ni wa kwangu, mstari wa pili ni wa kwenu, mstari wa tatu ni wa kwangu. Wafanya hivyo ili kufanya kila mmoja aweze kuangalia kile tunachokisoma. Yohana sura ya 12 mstari wa 20 hadi mstari wa 22. Wengine inawachukua mwaka kufungua. Biblia inasema kwenye ule mstari wa 20 inasema hivi: palikuwepo na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokuwa kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Kanisa, tusome mstari wa 21.
Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya.
Watu hawajafika. Mstari wa 21, kanisa, 1 2 3, twende.
Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu.
Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Somo letu linasema itifaki imevunjwa. The protocol is broken. The protocol is broken. Itifaki imevunjwa. Itifaki ni kitu gani? Itifaki ni utaratibu au protokali. Protokali au itifaki ni utaratibu fulani, utaratibu fulani uliowekwa ambao unatakiwa kufuatwa aidha kwenye shughuli au katika kitu chochote kile, utaratibu uliowekwa, that is the protocol. Hiyo ndiyo itifaki. Lakini Jumapili ya leo sijui ni kitu gani kilichopo kati yako na baraka zako, kati yako na hatima yako, ya kwamba kuna kitu ambacho kipo katikati hapa, kati ya baraka pamoja na wewe, kati yako na hatima yako, ya kwamba aidha kwenye familia yenu, ili mtu aweze kufanikiwa lazima achukue miaka 10 au 20 ili apate kufanikiwa. Ya kwamba chochote unachotaka kukifanya lazima ustruggle, lazima uhangaike ili uweze kuwa nacho. Hata kama ni kuolewa, lazima uchelewe, lazima uchukue muda ndio uje kuolewa. Au kama ni mtoto, lazima ustruggle hapa katikati ndio uje kupata kile unachotaka kukipata. Lakini ndio maana tumekuja Jumapili hapa, tuko mahali hapa ya kwamba protokali tunakwenda kuzivunja. Haleluya! Protokali tunakwenda kuzivunja, itifaki zitavunjika, lakini unachokitaka utakipata kwa njia rahisi na nyepesi. Bwana apewe sifa. Haleluya, kanisa la Bwana. Mahali tuliposoma, Yesu alikuwa na mhazini. Mhazini huyu ni mtunza fedha, na huyu mtunza fedha alikuwa anaitwa Judas Iscariot. Kwa hiyo Yesu alikuwa na mtu ambaye anamtunzia pesa ambaye anaitwa Judas Iscariot. Lakini pia alikuwa na kiongozi. Katika wale mitume 12 alikuwa na leader. Kiongozi wao alikuwa ni Petro. Lakini alikuwa na katibu ambaye anaratibu taratibu zote. Na usingeweza kwenda kwa Yesu bila kupitia kwa katibu. Katibu huyu anaitwa Filipo. Usingeweza kuonana na Yesu bila kukutana na Filipo. Kwa lazima ungepita kufuata protocol, protokali. Lazima upitie kwa Filipo. Haleluya. Kwa lazima ungepitia kwa Filipo. Lakini mahali tuliposoma katika sura tuliyosoma, nyuma yake, na kwa nini nasema Filipo ni katibu? Ukiangalia katika ule muujiza kulisha watu 5,000, mtu wa kwanza Ambaye aliulizwa maswali alikuwa ni Filipo, na Filipo ndiye alianza kutoa majibu, maana ndiye alikuwa na kumbukumbu za kikao kilichopita. Kwa hiyo was a secretary, alikuwa ni katibu. Lakini mahali tuliposoma sura ya 12, nyuma yake ipo sura ya 11. Katika sura ya 11 kuna muujiza ulitokea. Muujiza huu ni muujiza wa Lazaro. Lazaro alifufuliwa na Yesu. Alipofufuliwa akawa amekaa pamoja na Yesu mezani. Huyu ni Yesu, huyu ni Lazaro. Ule muujiza ulivuta watu wengi. Wayunani walisafiri, Wayahudi walisafiri, kila mmoja anataka kukutana na Yesu. Why? It is because, ni kwa sababu ya muujiza uliotokea. Muujiza unaweza ukavuta watu. Haleluya! Muujiza unaweza ukavuta watu. Lakini baada ya ule muujiza kutokea, Biblia yangu inasema Lazaro amefufuka. Katika Yohana sura 12 mstari wa 10, sisi tumesoma chini yake kidogo, lakini sura mstari wa 10 maandiko yanasema ya kwamba Wayahudi na Wayunani wakataka waje kumua tena Lazaro. Imagine mtu amekufa, amezikwa, amefufuliwa, lakini watu wanataka kumua tena kwa mara ya pili. Walimtumia ugonjwa, ugonjwa ukamuua, lakini Yesu akamrejesha akawa hai. Lakini bado hawakuridhika, wakataka afe kwa mara nyingine. My goodness, hawa ndio wanadamu walivyo. Walifanya jaribio la kwanza ukatoka, wanataka wajaribu jaribio lingine. Wapendwa, nisikilize vizuri. Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba mateso hayatainuka kwa mara ya pili. Kama walikuwa kwa mara ya kwanza, hata mara ya pili hawatakuweza. Walijaribu mara ya kwanza kwa Lazaro, mara ya pili hawakuweza. Walimtumia ugonjwa ukamuua, lakini Yesu akamrejesha akawa hai. Walipojaribu mara ya pili hawakuweza kufanikiwa, hawakuweza kufanikiwa. Mungu alikutoa kwenye moto, hata kwenye bonde la uvuli wa mauti. Nimekuja kukwambia Jumapili leo, utatoka katika jina la Yesu. Utatoka katika jina la Yesu. Kama ulitoka kwenye gharika, hata kwenye bonde la uvuli wa mauti, naona unatoka katika jina la Yesu. Mahali popote unapopitia, mahali ulipopitia wiki hii, mazingira aina yoyote, upo kwenye moto, nimekuja kukwambia Jumapili hii, kama ulishindwa kwa Lazaro, hata kwako hawataweza, hata kwako hawataweza, hata kwako hawataweza, hata kwako hawataweza, hata kwako hawataweza. Naona unatoka katika jina la Yesu. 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 Sema fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Yeah. Wangapi wanamwamini Yesu mahali hapa? Wangapi wamekuja kumwabudu Yesu? Haleluya. Bwana pa sifa. Haleluya. My God. My God. Hawa ndio wanadamu. Walifanya ugonjwa kwa Lazaro. Lazaro akafa. Akafufuka, akasema hapana, tunamrudisha pale pale alipokuwa. Lakini mara hii walishindwa, maana alikuwa na master mwenyewe. Yule aliyemfufua alikuwa amekaa naye. Walishindwa kufanya chochote. Unaye master, unaye Simba wa Yuda, unaye Yahweh, unaye El Shaddai, unaye Jehova Rafa, Elohim, unaye Jehova Nisi, Jehova asiyeshindwa, Jehova asiyeogopa chochote, Jehova ambaye ni jiwe kuu la pembeni, unaye Simba kabila la Yuda, jina lake ni Yahweh. Ukinguruma ni yeye ameguruma, ukipiga ni yeye amepiga, ukikanyaga ni yeye amekanyaga.
Mungu kae, Mungu akubariki sana uliyesimama. Sikiliza wapendwa, Biblia yangu inasema ya kwamba number one, wakaja, muujiza unavuta, la tatizo huwa linatangaza. Hujaelewa? Tatizo huwa linatangaza, linaweza likakufanya kuwa maarufu. Maarufu, shida inaweza ikakutangaza. La hii shida ndiyo iliyovuta watu wakaja. Walipokuja katika wingi, kila mmoja ameweka foleni, nataka nionane na Yesu, nataka kuonana na Yesu. Lakini wanakuja na kutana na mtu mmoja yuko hapo katikati, anaitwa Filipo. Na Filipo badala ya kukamata mikono awapeleke kwa Yesu, yeye akawashika mikono kawapeleka kwa Andrea. Imagine, wamesafiri kutoka mbali, wamekuja, wanalia, wanatamani kukutana na Yesu, lakini Filipo badala kuwapeleka kwa Yesu, yeye anawapeleka kwa Andrea. Mtu unayekutana naye anaweza kafanyika baraka kwenye maisha yako, au akafanyika laana na taabu kwenye maisha yako. Unaweza ukafika mahali ukachukia ulimwengu kutokana na aina ya mtu uliyekutana naye. Unaelewa? Unaweza ukachukia ndoa kutokana na aina ya mtu uliyekutana naye. Mtu mwingine anaweza kuuliza kwambia ndoa sio kitu, ndoa ni mbaya, lakini mwingine akakwambia ndoa ni kama asali, ndoa ni kama chocolate, ndoa ni tamu kuliko kitu chochote kile. Why? Kutokana na aina ya mtu uliyekutana naye. Hujawahi kusikia wanawake wanasema kwamba wanaume wote wanafanana? Kuna mtu alikutana naye akamuumiza, akaona wanaume wote wanafanana, ni kwa sababu ya mtu aliyekutana naye. Na mtu mwingine anaweza kama ni mwanamume, wengi kimuuliza kwa nini wewe, naambia bana, wanawake wote wanafanana. Kumbe kuna mmoja alikutana naye kichomi, kakutana naye, kakutana na kitunguu saumu, kitunguu maji kilichomliza, akasema wanawake wote hawafai. Wapendwa, watu unaokutana nao ndio wanaweza kuweka tabasamu katika maisha yako, au wanaweza kuweka huzuni katika maisha yako. Watu ndio wanaoleta rangi, color of life, ndio wanaleta rangi ya maisha, maisha yaweje, yawe mazuri au yawe mabaya katika maisha yako. Ukikutana na baadhi ya watu umekutana na zawadi ambayo imetoka juu mbinguni. Tumake Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, Mithali sura 18 mstari wa 16, maandiko yanasema kwamba inazungumzia kuhusu zawadi ya watu, gifts of men. Gifts of men maana ni zawadi ya watu, kwamba kuna watu wanakuja kwenye maisha yako ni zawadi. Mtu amekuja lakini ni zawadi. Na maandiko amesema katika mstari wa 16 ya kwamba katika Biblia habari njema ya kwamba watu hawa wanakupa nafasi, kisha wanakukutanisha na watu wakuu. Unaweza kukutana na mtu mmoja ukashangaa anakupa connection na mkuu wa mkoa, akakupa connection na waziri, akakupa connection na ikulu ya rais. Mtu mmoja anaweza kukukutanisha na watu wakuu. Ndio maana Bible inavyosema kwamba kuna watu wanaitwa zawadi, gifts of men. Gifts of men maana ni zawadi ya watu. Mtu anakuja kwenye maisha yako lakini ni zawadi. Kuna watu aidha mmeoa watu ambao sio wake lakini ni zawadi. Na kuna watu mmeoa au mmeolewa na wenza wenu ambao ni zawadi. Mungu alikupa kama zawadi. Ukiona umekutana na mtu badala ya kushuka chini umepanda kiuchumi, maana hiyo ni zawadi umekutana naye. Lakini kama ulikutana na mtu badala ya kupanda ukashuka, Akakutana na Yesu. Alipokutana na Yesu, Yesu alikuwa anatembea mtaani kama mtu wa kawaida. Ndio watu walikuwa wanamuona kama mtoto wa seremala. Lakini alipokuwa anatembea, Yohana akamwona katika mbali, akasema, huyu tazama, huyu ni mwana kondoo, mwana kondoo wa Bwana. Huyu ni mwana kondoo wa Bwana. Kuanzia pale kila kitu chake kikabadilika. Maana Yohana alikuwa ni kuhani, na alipomtizama akaona huyu ni mwana kondoo wa Bwana. Kuna watu ukikutana nao wanatambua kitu ulichokibeba, kipawa ulichobeba, karamu ulichobeba, lemu ulionayo, alafu anaanza kuimeta, anaanza kuitengeneza, anaanza kuitengeneza. Hata kama umeolewa, aidha kama ni mwenzako, anaona huyu mama ana kitu ndani, na nikiweza kuwekeza vizuri nikampa mtaji, tumetoka kama familia. Moyo wake unamwamini. Haleluya, Bwana po sifa, Bwana po sifa. Hawa wanaitwa watu, sio watu wa kawaida, lakini ni zawadi ya watu. Wanatambua vipawa vilivyoko ndani yako, kitu ulichokibeba, alafu anakikuza kile kitu, alafu kinaanza kuonekana. Endapo kama mfano, kama ni waimbaji wengine, labda una neema kubwa kama mwimbaji fulani, alafu amekutana na mtu, ulipokutana yule mtu badala akuze kile kipawa cha uimbaji akakiua. Haleluya. Mimi niliwaambia mamangu, mimi alikuwa anasoma na nilikuwa nakaa naye, ananiambia, mwanangu, unajua mimi nilikuwa natamani sana niwe nesi. Nilikuwa natamani sana niwe nesi. Lakini baba alimchukua, alimtoa shuleni, alikuwa anasoma sekondari, akamwachisha shule. Ana bahati ya kukamatwa na serikali. Alimwachisha masomo shuleni, akamuoa. Alikuwa ni mwalimu. Na zamani katika miaka ile ukitembea mtaani kijijini ukaita teacher, yaani ukiwa teacher unaweza ukaoa wanawake wote mtaa kijiji kizima. Kwa haraka anasema mimi ni teacher. Kwa akamwachisha mamangu shule. Alimwachisha shule, akamwambia nitakusomesha, akamwambia mpaka na kaka yangu ambaye ni mjomba kwamba nitamsomesha mtoto wenu. Na mama akasema yeye, hapa kweli nitasomeshwa hapa. Apostle huwa akiendaga nyumbani anampaga hiyo story. Mama huwa anampaga hiyo story. Kwa akawa anatamani awe lesi. Lakini mzee alipomuoa, ulesi pembeni. Utakuwa unaenda kuonea kule zahanati kule. Lakini kuwa lesi hakuna. Kamzalisha mtoto wa kwanza, kanizalisha mimi nikazaa wa pili, kazaliwa wa pili, akaja wa tatu, akaja wa nne, akaja wa tano, akaja mpaka wa sita. Unesi hakuna. Mpaka sasa ni mama nyumbani, ni mkulima. Haleluya. Lakini kama ukikutana na mtu ambaye ni zawadi, maana anaona kile ulicho nacho, neema ulionayo, alafu ile neema anaikweza, anaitengeneza, kitu kinakuja kikaonekana. Tobaki Bible inasema ukikutana na mtu ambaye ni zawadi, mtu huyu anakutengenezea nafasi, alafu pia anakuunganisha na watu wakuu. Jumapili hii, Jumapili hii, Jumapili hii, Jumapili hii, Jumapili hii, kutoka kwenye kinywa changu ninachotumia kuombea Mungu mpaka kwenye masikio ya Bwana la kuombea Jumapili hii, Mungu akupe zawadi ya watu katika jina la Yesu. Mungu akupe zawadi ya watu katika jina la Yesu. Pokea zawadi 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 ya watu. Pokea katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako mbele, nyosha mikono yako mbele yangu. Nyosha mikono mbele yangu. Na kutamkia katika jina la Yesu, chochote unachokihitaji ambacho kimekuwa connected kwa mtu, Chochote unachokihitaji, kazi unahitaji, promotion unahitaji, neema yote unahitaji ambayo imekuwa connected na mtu, kuanzia sasa nakupa saa 24 kwa utukufu wa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Mara kwanza pokea katika jina la Yesu. Mara pili pokea katika jina la Yesu. Mara ya tatu pokea. Shakayeteke paradise zipareteke payana lekorata pasate lekanyanyalapare sokotaya. Piga Bwana Yesu makofi unapokaa, piga Bwana Yesu makofi mazuri. Biblia yangu inasema akamshika Andrea, akawashika, badala ya kuwapeleka kwa Yesu, yeye akawapeleka kwa Andrea. This was Philip, huyu alikuwa ni Filipo. Kuna mahali nafika, protokali lazima ivunjwe, utaratibu lazima uvunjwe. Haleluya, utaratibu lazima uvunjwe. So Bible inasema mtu huyu alikuwa ni mtu wa Galilaya. Maanake Bible inataja mpaka location, mpaka mahali, mpaka kabila lake na mahali alipotoka. Ili uweze kuvunja protokali, lazima ushughulikie misingi ya mahali ulipozaliwa. Ili uweze kuvunja protokali, lazima ushughulikie misingi ya mahali ulipozaliwa. Kuna baadhi ya watu ambao Michael, ili uweze kupata kitu lazima ustruggle uweze kukipata. Aidha kama ni kuolewa kwenye ukoo wenu, lazima mstruggle tumche kuolewa, au struggle tuuje kupata kazi, ustruggle ili uweze kuja kujenga. Kwa maana tuko mahali hapa na tumeokoka, tunasema Yesu ni Bwana. Kila protokali kwenye familia tulizotoka, hizo protokali zivunjike katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana apewe sifa. Sikiliza mwanangu, niwaambie, maombi ya Mwafrika ni tofauti na maombi ya mzungu. Maombi ya Afrika ni tofauti na maombi ya mzungu. Pepo la kizungu lina ustaarabu, lakini pepo la Kiafrika ni likorofi. Ni likorofi, maana limelishwa mbege, limelishwa sijui nini, lilikorofi. Ukiliendea kwa ustaarabu halisikii wala halitoki, lakini yala kizungu ni mastaarabu. Haleluya! Kaangalia jinsi wazungu wanavyoomba na Afrika tunavyoomba. Sisi mwanangu mpaka utoe jasho, lakini la mzungu unaona jinsi watu wanavyohubiri jinsi wanavyoomba. Ndio wenyewe ametuletea Bikira Maria, mwende kwa amani. Maana ya kule kwao yana ustaarabu, lakini ya kutoa makorofi haya mpaka kukabiliana nao kabisa. Na maandiko yanasema kwamba Nuhu alikuwa amekunywa pombe. Alipokunywa pombe akalewa yule baba, alafu akabaki uchi. Alipobaki uchi, mtoto wake mdogo ambaye anaitwa Hamu akaja akamchungulia. Alipomchungulia akakimbia akaenda akaita ndugu zake, baba yeye dingi pale yuko uchi pale. Wale vijana walikuwa na akili, wakaenda wakachukua blanketi wakajifunika, wakaenda kwa nyuma, wakaenda akamfunika mzee. Kwa hivyo wao hawakuona uchi wa baba yao, lakini Hamu aliona uchi wa baba yake. Lakini mzee, pombe ziliisha asubuhi, zilivyoisha akili kaja kwa tukio la jana. Anasema kwamba mwanangu wa mwisho aliona uchi wangu, akamuita akamtamkia laana. Lakini cha ajabu kinachonishangaza katika Mwanzo 9 sura 9 ni kwamba badala ya kulani Hamu anakuja kulani kizazi chake.
Kizazi ndicho kilichokuja kulala, kizazi cha Kanaani ndicho kilicholaniwa, ambaye ni mtoto wa Hamu. Na tafsiri ya Hamu ni nini? Tafsiri ya Hamu ni hii. Tafsiri ya Hamu ni ngozi nyeusi, ambayo ndio Afrika yenyewe. Kwa Afrika tulitokana na Hamu. Ndio maana nimekwambia maombi ya Mwafrika na ya mzungu ni tofauti. Sisi misingi yetu ni ya laana. Kwa bila kupambana na misingi ya ukoo, mwanangu, kutoka ni ngumu sana, kupasua ni ngumu sana. Kwa lazima uhendo misingi ya mahali ulipotoka. Kila mmoja na ukoo wake anajua mahali alipotoka. Lazima ushughulikie misingi ya kwenu. Ukishughulikia unatoka kirahisi. Haleluya, Bwana po sifa. Zaburi 120 mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba mimi ni wa amani, lakini wao wanataka vita. Mimi ni wa amani, lakini wao wanataka vita. Kwa kuwa wanataka vita, wamekuja kuinuka kinyume na mimi. Wamekuja kuniinukia. Na ukisoma Zaburi Isaya, sorry, Isaya 54 mstari wa 5. Isaya 54 mstari wa 5, Biblia inasema ya kwamba katika Biblia habari njema ya kwamba kila atakaye kuinukia, kila atakayeinuka juu yako atangamia mbele yako. Atakayeinuka kukushambulia, huyo atangamia mbele yako. Pale chini nasema ya kwamba la kila silaha itakayofanyika juu yako, hiyo silaha haitafanikiwa. Pale mwanzo nimesema ya kwamba Zaburi ya kwamba mimi ni wa amani, lakini wao wanataka vita. Mimi I'm for peace, lakini wao wanataka vita muda wote. Lakini Biblia inasema ya kwamba kila silaha itakayofanyika juu yangu mimi haitafanikiwa. Na pale chini panasema ya kwamba katika Biblia habari njema, Biblia inasema ya kwamba Biblia inasema kwamba nao wakikupeleka mahakamani ni kwamba wewe utashinda hiyo kesi. Wakikupeleka kwa diwani, wewe utashinda hiyo kesi. Wakikupeleka kwa mwenyekiti wa mtaa, wewe utashinda hiyo kesi. Wakikupeleka polisi, wewe utashinda hiyo kesi. Wakikupeleka mahakamani, mahakamani utashinda. Kila anayeinuka kukushambulia, huyo ataanguka mbele yako. Naongea na watu pia leo, watu wanapitia vita. Biblia inasema ya kwamba huu ndio urithi niliowapa wale walio wangu, ya kwamba kila atakayeinuka kwa ajili ya kukushambulia, huyu ataanguka mbele yako. Na wala hakuna silaha, iwe ni silaha ya magonjwa, iwe ni silaha ya umbea, iwe ni silaha ya maneno makali, iwe ni silaha ya kichawi, Biblia inasema ya kwamba silaha hiyo haitafanikiwa, hicho kitu hakitafanikiwa. Waende Ufipa, waende Tanga, waende Sumbawanga, waende Shinyanga, watume kombora lije likuangamize. Biblia imesema hiyo silaha haitafanikiwa, hicho ulichopanga hakitafanikiwa. Watachukua kesi, wataenda kwa balozi mtaa, wakubabakizie maneno. Biblia imesema wao utashinda. Biblia imesema watapeleka maneno kwa mwenyekiti wa mtaa ili uharibikiwe. Biblia imesema wao utashinda. Watachukua maneno, watapeleka kwa bosi wako mahali unapofanya kazi, lakini Bwana amesema juu yako, wewe utashinda. Liko hapa.
Hatashinda. Waanguke mbele yako, waanguke mbele yako, waanguke mbele yako, waanguke mbele yako. Kila shetani aliyeinuka kwa ajili ya kukushambulia hatashinda, hatashinda. Huyo hatashinda, huyo hatashinda, hatashinda, hatashinda. Kasaka, taratafa, ratafakata, rakata, rayasakataya, ratakafasaka, ratarafaya, legeresekete, tarataraposa, ratarata, taratakapa, kasatia, lepepepe. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Yeyote aliyeinuka kunishambulia, yeyote aliyeinuka kunishambulia, kwa damu ya Yesu, anguka, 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 anguka. Fire, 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 fire. Washa moto. Fire, fire, fire. Pa, pa, pa. Fire, fire. Kila silaha. Fire. Kila silaha, kila silaha iliyotuma juu yako, piga fire. Kila silaha iliyotuma juu yako, piga, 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 piga hiyo silaha, hiyo silaha iliyotuma juu yako, fire, fire, fire. Omba, kila mmoja omba. Fire, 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 fire. Alekana simame, alekana simame, alekana usimame, ulekana usimame. Kila silaha iliyotumwa juu yangu, piga hiyo silaha. Roho ya magonjwa, kila silaha, silaha ya mauti, roho ya madeni, silaha ya madeni, roho ya madeni iliyotumwa kutoka kuzimu, piga fire, piga fire, piga fire, piga fire, piga fire, piga fire. Rabo shakaya, rabo shakaya, rabo shakaba, rabo, raba, raba, shaka, ka, saka, rala, raba, raba, ka, shaka, rata, yule watu naomba, kanisa omba, kanisa omba. Nini kilichotumwa? Roho ipi ilitumwa? Pepo gani limetumwa? Piga, piga kila silaha, anguka, anguka, anguka kila silaha. Pa, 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 pa. Ra, pa, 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 pa. Ra, pa, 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 pa. Ra, pa, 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 pa. Shaka, kayo shaka, rako shakata, sharaba, rebo shakataya. In Jesus' name. Uliposimama, uliposimama, nataka uchukue karatasi yako, andika, chana karatasi kwenye daftari. Una karatasi, azima karatasi kwa mtu ambaye azime. Andika kwa herufi kubwa kabisa, andika jina la ukoo wako, andika jina la ukoo, andika jina la ukoo. Zipakayede palata zikeya daboza. Nataka tuende mpaka mahali ulipozaliwa. Andika jina la ukoo wa kwako. Nishamaliza tu karatasi, nitazichoma moto baadaye. Kishamaliza tu ibada zote nitazichoma moto. Andika jina la ukoo, andika jina la ukoo. Nipe kalamu, post kalamu.
Kalamenye zipayede payada regata payades karata parata kezosha tepaya rede parata paya zikiti kipalatos rada payados lekayade parata my God dalapa zipekitekataya. Ulekana usimame sasa. Rahisi tu kuandika jina la ukoo, uandike vitu vingi. Unaweka tu jina la ukoo, weka chini karatasi yako. Weka kwenye sakafu sawa na jinsi nilivyoweka karatasi yangu hapa. Kinachotesa watu wengi ni nguvu ya mahali ulipotoka. Kinachotesa watu wengi ni nguvu ya mahali ulipotoka. Nguvu ya mahali ulipotoka ndiyo inayotesa watu wengi. Ndio inayotesa watu wengi. Ndio inayotesa watu wengi. Okay, nataka tusikie hii ndoto. Alafu tuendelee. Ezekiel, naomba uje. Naomba tuje. Okay. Okay, Bwana Shinto, na sisi ndoto ulionishirikisha. Jinsi ulivyoiota na jinsi ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa juzi Ijumaa kama nitakuwa nakumbuka vizuri, nilimshirikisha baba kuhusu ndoto ambazo nimekuwa nikiota, na nimekuwa nikiota hizi ndoto kwa muda mrefu, lakini sikuwahi kujua maana yake. Binafsi niliomba sana, nilifunga, nikafanya maombi, lakini sikuwahi kufunuliwa maana yake ni nini, maana hii ndoto, mpaka ilipofika wakati nikamshirikisha baba. Nimekuwa nikiota mazingira yangu ya sasa, namaanisha maisha yangu ya sasa nilionayo. Kwa mfano, naweza nikaota niko na rafiki yangu Dani, tunakula mahali, lakini tuko katika mazingira ya miaka mingi sana iliyopita, tena kijijini kule nyumbani, mazingira ya miaka 10 na kuendelea iliyopita. Yaani marafiki zangu wa sasa naota tuko nao katika mazingira ya zamani sana. Aidha niko katika nyumba ya nyumbani ambayo tulishaibomoa na tulishajenga, lakini niko kwenye ile nyumba ya zamani sana nyumbani. Ndipo nilipomwambia baba akanifunulia maana yake.
Okay, hallelujah. Maana unapokuwa unaota ndoto kama hizi, kwamba kila kitu unapata reflection ya mahali ulipotoka. Maana misingi ya kwenu ya mahali ulipozaliwa ndiyo inayopambana na wewe. Ndiyo inayopambana na wewe. Ndio maana nimesema ya kwamba nguvu kubwa inayokabiliana na wewe ni ya mahali ulipotoka. Kwa tunapoomba chochote kinachotoka kwenye ukoo kinakuja kukushambulia, mishale ya aina yote, iwe ni laana, nguvu za ukoo, chochote kinachotoka kutoka nyumbani kuja kukushambulia. Leo tunaharibu hii misingi, tunaharibu hii madhabahu na mishale yake yote tunaharibu. Bwana po sifa, Bwana po sifa. Nataka ukanyage karatasi yako. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Mimi ni wa amani, lakini nyie mnataka vita. Mimi ni wa amani, lakini nyie mnataka vita. Lakini imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu ya maisha yangu haitafanikiwa, haitafanikiwa. Chochote kinachotoka kwenye ukoo kuja kunishambulia, kila laana, kila laana ya ukoo, kila laana ya ukoo, mizimu ya ukoo, madhabahu za kwetu, kwa damu ya Yesu nasafiri katika ulimwengu wa roho mpaka mahali nilipozaliwa. Kila misingi iliyokamata na kuifunga nafsi yangu, kila misingi iliyofunga nafsi yangu kwa damu ya Yesu, enyi misingi ya mababu na mabibi, upande wa baba na upande wa mama, upande Shika laana ya kutofanikiwa, kutoolewa, kutokuzaa kwa damu ya Yesu. Pasuka, pasuka, pasuka! Kila aliye mchawi ndani ya huko, yeyote anayetumia uchawi ndani ya huko kwa ajili ya kunipiga, kunishambulia, piga, pasuka, moto, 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 fire, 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 Saka, ka, ka, pasuka, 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 liashe, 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 ah, pasuka, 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 lala, pasuka, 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 ratakapa, ratakapa. Kanyaga, limepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge, limepewa mamlaka.
Nafsi, acha nafsi yangu, unanipeleka usiku hadi nilipozaliwa. Ili roho inakurudisha nyuma, hiyo ni roho. Acha nafsi yako, naingia kila mahali ulipo, kwenye mapango, pasuka mapango, yes, ndio kwenye mahame, mahali tulipohama, piga shia, piga shia, piga shia, piga shia, acha nafsi yangu, acha, liache, liache lisa, liache lisa, achia tumbo langu lisa, achia, achia, achia hicho kitanzi hicho kilichofunga tumbo, piga, piga hiyo roho inasababisha dadangu akaacha ndoa, ndugu zangu akaacha ndoa, wakashika hiyo pepo, piga, piga, piga hiyo roho ife, ife, ife. Acha kuchoka, acha kuchoka, usichoke, usichoke, peleka moto, pea, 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 kanyaga, furuka, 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 pasua, furuka, pasua, furuka, pasua, furuka hiyo karatasi, pasua, furuka hiyo karatasi, pasua, furuka hiyo madhabahu ya kwenu, pasua na miguu, pasua, furuka, pasua, furuka, pasua, ife kabisa, ife kabisa, pasua, farata, ratakapa, ratakapa, apapapapa, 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 fire, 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 fire. In Jesus' name. Kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Inua mikono yako juu. Zipalekrate. Zipaladabayatos. Martin atapita, atakusanya hizo karatasi zote. Peni, wakati tunamalizia hapa, ataenda kule nyuma, ataendelea kuzichoma kwa moto. Atachukua kiberiti jikoni, chukua hii hapa, zitazichoma moto pale. Uko hapa, uko katikati, na unahitaji lako binafsi, na ungependa, unahitaji maombi ya karibu, naomba uje. Dada, naomba uje, njoo na ule binti yako, njoo naye. Apostle, naomba uje mbele. Pastor Dani, naomba pia usogee. In Jesus' name, so shall it be. In Jesus' name, so shall it be. Bwana yuko mahali hapa. Bwana yuko mahali hapa. Bwana yuko mahali hapa. Mungu yuko mahali hapa, naye atakusaidia. Mungu yuko mahali hapa. Una uhitaji, unakutaka kukutana na Yesu uso kwa uso, sogea mbele. Unahitaji kukutana na Yesu uso kwa uso, sogea mbele. Wengine wote naomba mkae, inamisha vichwa vyenu chini. Zabarabara. Wakati huo tunaendelea kuombea hawa waliokuja. Nataka nyinyi mliokaa, kwa sababu kuna kazi inafanyika pale nyuma ya kuchoma zile karatasi. Nataka nyinyi mliokaa muendelee kuita moto wa Yesu. Endelea kuita moto juu ya madhabahu ya kwenu. Endelea kuita moto juu ya madhabahu ya kwenu.
Wakati tunachoma zile karatasi physically pale nyuma, nataka muendelee kuita moto, nataka muendelee kumuita moto. Ulioko mbele, nataka mfungue mioyo yenu, jiachie mbele za Bwana kwa kuwa mnao mahitaji. Mnahitaji Bwana waguse. Wakati watumishi wanaweka mikono juu yenu, nataka mwachie, jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ribo japalekatakapaya rabo jate palakatakaparate zipakate ripo zata parate lekapayada satalaba lekapayada satalabo maikarita parata liparita parato mekayezita labai ratapoko sokoto. Endelea kujiachia mbele za Bwana, endelea kuomba. Rapate parata lisotopa rakate parate maisatalapa talapi rikotoko parata reyezekete salate palito parata parita petepe parata lepepekete kipiza lisurita lapai rata parata lekezeketi zito parata maikrate parata lipopopopopopopo. Baba niponye, Baba nifungue, Baba nitazame niangalie. Wapendwa, mlilie Bwana mabwana, lilia mbele za Bwana majeshi. Unajua tabu ulionayo, unajua shida ulionayo, anguka mbele za Bwana. Rarueni mioyo yenu, rarueni mioyo yenu, wala sio mavazi. Tunanyanyua Bwana majeshi mikono yetu, ishara ya kusarenda, maana kwako kuna uponyaji, maana kwako kuna amani, kuna faraja, maana wewe unaunganisha watu na watu wakuu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Pasora papa papa, moto Yesu Kristo, rata na moto Yesu, naweka mikono juu yako, kila nguvu za giza, kila vifungo pasuka, achia moto na damu ya Yesu, lachila moto juu yako, kila kifungo, kila pepo, kila roho, toka mwashe katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Hiyo roho inatoka, hiyo pepo linachia, toka kwa jina la Yesu. Pepo toka, moto na damu ya Yesu. Nawasha moto, nawasha moto. Yesu ndio, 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 ndio. Yesu ndio, wanakuacha, wanakuacha, wanakuacha. Unapona, unapona, unapona. Naona unapona, naona unapona. Jiachie mbele za Bwana. Naona unafunguliwa, naona unakuwa huru. Vifungo vinaachia, lina zinaachia, vifungo vinaachia, lina zote zinakatika. Toka kwa jina la Yesu. Pa, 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 pa. Regeteke, regeteke, regete. Sheketeke, regeteke, regete. Zetakapaya liposata makaratakapo leketekepiza ritopaраtakapa leseketekeregete zetekepereketekepo rapapapapapapa rapapapapapapa rapapapapapapa. Kila nguvu za giza toka kwa moto Yesu Kristo, vifungo vya giza, mikataba ya giza, magano ya giza, vifungo vya kuzimu, toka kwa jina la Yesu. Kila lina, kila vifungo, kila pepo, toka moto na damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza, toka moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, pepo toka katika jina la Yesu. Njoo, weka mkono juu yake. Pray. Weka mkono juu yake. Kwa moto na damu ya Yesu, vifungo, mikataba, magano, lina za kuzimu, vifungo vya giza, Kristo, damu na moto mwana-kondoo, navunja vifungo vya giza, navunja vifungo vya giza, navunja mikataba, navunja maagano, kila roho, kila nguvu, achia katika jina la Yesu, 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 achia katika jina la Yesu. Yes, Lord, ratapa, rapa, pa, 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 rikatakaparate, lekarakatakapa, reketekeperata, lekaratala papa, resakapayakate, reketekeperete, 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 papa, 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 rapa, papa, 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 rapa, papa, papa, papa. Bwana niweke huru, Bwana niweke huru, Bwana niweke huru, rita la baba baba baba. Bwana nikumbuke, sema Yesu nikumbuke, Yesu nisaidie, Yesu nikumbuke, Yesu nisaidie, Yesu nikumbuke, Yesu nisaidie, Yesu nikumbuke, Yesu nisaidie, niko mbele zako, naomba nisaidie, naomba niponye Bwana, naomba nisaidie, naomba nisaidie, naomba nisaidie, naomba niponye. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ripo po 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 po, ripo po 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 po, ripo po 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 po, rapapakatekepo, lesakarate, ritoporoto, letayazalade, rieketekepia, ziki parata, rapapopo sekete, likopokoto. Ina mikono yako juu, kena mikono yako juu, jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana katika jina la Yesu. Wafungua kwa moto na damu ya Yesu. Kila kilichofunga kiachie katika jina la Yesu. Mikataba na maagano yote yawachie, naweka huru katika jina la Yesu. Kila kilichokufunga naamuru kwamba kiachie katika jina la Yesu. Binti funguka, binti funguka, binti funguka, binti funguka. Moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka